Hapo mlangoni sasa, si mlango utafunguliwa, si itakuwaje? Yesu akasema maneno haya yote yanawezekana kwake anayeamini. Ili uweze kupokea, amini, kubali, jiachie kwa Bwana ya kwamba inawezekana. Umepelekwa mahakamani kama vile mwandike history, mnaandika history. Mmekaa nje siku ngapi bila kukaa kanisani kwenu? Mnaandika history. Takaporudi, na mimi nasema siku ya kurudi tunarudi kwa kishindo. Usiwe na wasiwasi, siku ya kurudi, siku ya tunarudi kwa kishindo, si kwa uoga. Watasema waingie, turudi kanisani. Tunaalika watu, hata viongozi wa serikali tunawapenda, tunawaambia njoni kwenye ibada yetu tufurahi pamoja. Vita haianzi leo, hata mbinguni ilikuwepo. Shetani akapigwa. Shetani akapigwa, alipopigwa akatupwa. Bora kubaki mbinguni aseme nakaa huko. Alitupwa. Na wakasema ole wa ulimwengu, ole wa ndugu zetu walioko katika ulimwengu, ole. Lakini sisi hapa tunamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Hilo Mungu ameweka mahali hapa, ndugu zangu, si kwa bahati mbaya, na mimi nitamani ifike ni wakute. Wajasiri kama simba ndio wanaoteka. Ubarikiwa wewe ambaye umefika katikati za ibada hizi zote bila kuchoka, bila kukata tamaa. Imani yako imepimwa, haitikisiki, inasonga mbele. Mwambie jirani yako kwamba uwe na imani inayotenda kazi, sio imani ya kuogopa ogopa. Mwambie uwe na imani ya kusonga mbele, usiogope. Mwambie asiogope.